Dakika chache sana niguse aya nambari 29 Surati Al-Fath na 139 Ali Imran. 29 Surati Al-Fath, aya ina vitu 12. Mimi nitachukua vitano ala al-ikhtisar, nitasoma robo aya. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Tuishie hapo. Aya inatoa tangazo ya kumtaja kiongozi wa watu, sawa mumemkubali ama mumemkataa, lakini tangazo la Allah Muhammadur Rasulullah, habari ya kuwa wewe umekiri na kukubali hizo hazihusu. Kwanza jua hivi, mwenye mtu wake anamtangaza huyu ni nani? Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa Allah. Kitu cha kwanza 29 Al-Fath. Dunia nzima inatakiwa ifahamu ya kwamba huyu Ibnu Abdillahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam si mtu wa kawaida, ni mjumbe aliyetumwa na Allah. Mbili, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale wote ambao kwamba wanaomuunga mkono wakawa naye, moja ya sifa zao katika nyingi, ashiddau 'ala al-kuffar, ni watu madhubuti kisawasawa, ni madhubuti. Hii nataka uanze kuchukua hapa kabla sijarudi. Anza hapa. Wafuasi wa kweli wa Bwana Mtume Muhammad nambari 1 ni masahaba, na katika sifa za masahaba walikuwa madhubuti, wenye kushikana dhidi ya makafiri. Waqad inqalabat al-umuru ra'san ala aqibi. Dunia ya leo mambo yamebadilika, kichwa chini miguu juu. Hata ukimsikia Mtume Muhammad anasema ta'amul wahidi yakfi ithnain, leo chakula cha wawili kinamtosha mtu mmoja peke yake. Wakati ule ilikuwa cha mmoja kinatosha wawili mpaka watatu, kwa kuwa mambo yashabinjuka. Leo chakula cha watu wawili watatu wanakula mmoja peke yake. Wakati ule walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari. Nukta ya pili kunako sehemu ya aya hii, waliwaamini kisawasawa wakawa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawakupata kuwa shida wao kwa wao, hawakupata kuwa kikwazo wao kwa wao, hawakupata kuwa wao ndiyo sababu ya kuharibikiwa mwingine, la bali ashiddau ala al-kuffar. Ilitosha neno hilo, lakini neno la mbele lilikuja kwa ajili ya taakid, ruhamau bainahum. Nukta ya tatu, walikuwa ni wenye kuhurumiana mno wao kwa wao, huruma ulitawala. Na unaposikia huruma wa wao kwa wao una maana pana sana na una sababu nyingi sana. Kupigwa na njaa mmoja shida kwa wengine, na ndiyo maana unaona masahaba waliobahatika kuwa na mali walikuwa mstari wa mbele kutoa zaka, lengo ile ruhamau bainahum, ziwafikie na wengine wapate. Hawakuwa wanaminya kwa sababu matajiri wao tu, Walitoa katika dini na walipata wengine, mpaka ilifika mashekhe wanajua zakaa pale Madina hakuna wa kumpa, watu wote mambo yao yana nafuu. Hakukuwa na sababu ya mali kuwekwa Baitul Mali kwa watu wana njaa. Maana yake huku mambo yalikaa vyema, ruhamau bainahum. Nne, tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Moja ya alama ya kuwajua hawa kweli wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, lugha nyepesi, wanahangaika na ibada kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, hawahangaiki na maisha ya watu. Wao shida yao Mungu, maisha yao shida yao ilikuwa ni Mungu. Ukiyachukua matatu haya ukarudi na la kwanza, utagundua kumbe hivi walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu yake Muhammadur Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa Allah na ujumbe aliwafikishia ukafika mpaka wanakuwa hivi. Waliupokea ujumbe wa huyu Muhammadur Rasulullah wakaufanyia kazi, ndiyo maana wakawa vile walivyokuwa, na Mungu mwenyewe anawathibitisha hivyo ndivyo walivyokuwa. Nisikilize kama redio, ndugu zangu katika imani, ili nikurudishe hapa unielewe vizuri, wacha niitaje ile aya ya pili nirudi hapa. Zaidi ya hapo sina hadithi, ni hayo tu. 139 sura ya 3 Ali Imran. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minina.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Hili ni tangazo la Mungu. Ukilielewa hili utaona kwa nini umma wa Kiislamu leo duniani tumekuwa madhaifu. Wala tahinu, sikiliza Mungu anavyotoa agizo, msiishi kinyonge Waislamu, wala tahzanu, na wala msiishi kwa majonzi majonzi, wa antumul a'laun, kana kwamba kwa nini muishi kinyonge hivyo hali ya kuwa ninyi ndio watu VVIP wa juu kabisa. Kipande hiki wa antumul a'laun kimefichwa na hii kasri iliyofanywa hapa ambayo ni kasrun tamun. Wa antumul a'laun in kuntum mu'minina, ni kasrun tamun. Tarika yake taqdimu ma haqquhu ta'khir wal aslu in kuntum mu'minina wala tahinu wala tahzanu. Kama ninyi ni waumini wa kisawasawa, tanueni kifua katika maisha, acheni kuishi kinyonge, acheni kuishi kwa husni, kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu, lakini kwa sharti muwe waumini. Ila ikatangulizwa mashuruti, ikaachwa sharti, ichelewe. Ni kasi kufunga, si vingine. Maana yake si vingine, hamwezi kuwa ninyi VVIP kama hamjawa waumini wa sawasawa. Hili ni sharti. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu wa leo ambao umekuwa ni ulimwengu wa kujisahau. Jana nilisema mahali, natwalii kidogo tu, siendi kule, natwalii kidogo tu. Nilisema vyeo hivi, cheo fulani, mwenyekiti wa msikiti, mwenyekiti wa bodi, katibu wa bodi, sijui cheo gani, cheo gani, hivi vyeo vimewekwa kwa ajili ya watu kutumikia Waislamu, wala sio sababu ya kutamba na kujifaharisha. Heshima ya Muislamu ni Uislamu. Heshima ya Muislamu ni kitendo cha kuwa wewe Muislamu tu, tayari una heshima kubwa. Afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin rabbi. Kitendo cha kuwa mtu Muislamu hapaswi kutukanwa kwa sababu ala nurin min rabbi.
Anapotukanwa Muislamu manake mnatukana kituo cha nuru ya Allah, fahuwa ala nuri min rabbi. Kwa hiyo Waislamu, ujumbe wangu wa leo mtanielewa hivyo hivyo mnavyonielewa. Sijui kama hii ya mwaka huu nimeyasema haya kwa sababu ya hii hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mabadiliko ya fikra. Hatutakiwi Waislamu kubaki kwenye dufu tu, hatutakiwi Waislamu kubaki kwenye maulidi tu, hatutakiwi Waislamu kubaki kwenye samai zafa na kadhalika. Lazima fikra zetu ziende kule. Nini tunafikiri na tuna mipango gani kama jamii ya Kiislamu? Nini fikra zetu? Badala ya kutengeneza unit ya Waislamu ili tuweze kujipanga kama wanavyojipanga wenzetu, sisi tunamomoa ule umoja wa Waislamu. Tunafeli. Tunawezaje kupata mainjinia timu kila mkoa? Haiwezi ikatokea hilo. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Tukiwa waumini wa sawasawa, tutajipanga, tutashikana, tutahakikisha tunakwamua na kusaidia watoto wa Kiislamu pasina kuangalia ananiyatan nasabi. Mtoto wa Muislamu ni wako, mpwa wa Muislamu ni wako, mjukuu wa Muislamu ni wako, utamsaidia atasoma. Tukisema Waislamu watokeze, waliosoma dini watatokeza, watokeze waliosoma sekula watatokeza. Lakini leo ndugu zangu katika imani, mawazo yamebaki katika dufu tu, kutinga na kadhalika. Hatufikirii jamii hii tunakwenda kuiachaje mbele. Mtaniwia radhi kidogo, ngoja nisogee hatua moja. Nyinyi ni mashuhuda, juzi Uislamu wa mtu ulimponza katika taifa hili. Mama Samia katukanwa kila kona, na kwa bahati mbaya kuna Waislamu ambao akili zimekufa waliunga mkono, hawakujua wanacheza ngoma, hawamjui mpigaji nani. Ni Uislamu tu, hakuna kingine. Na nilisema mara moja, nchi hii kila alipoongoza Muislamu ilikuwa na nuru, tamki nuru, na kila alipokaa mwingine ilikuwa na njaa. Amtaki mswalini Mtume basi. Kila alipoongoza Muislamu nchi ilikuwa na nuru na baraka, na kila alipokaa mwingine tulipigika, mpaka lilikuja neno juzi tu, vyuma vimekaza. Wengine wajana, watu wa buku mbili, tumekaa foleni sisi mpaka unga wa njano tuliuonea hamu. Hatuhitaji kushindana na mtu, tunahitaji tuungane, tulionyeshe taifa Waislamu ni watu wanaopendana na wanapenda maendeleo. Leo anakaa mtu kwa makusudi kumbomoa Muislamu mwingine na mwingine anachomekea katika mitandao. Waislamu tunafeli. Waislamu tunafeli. Jana nilisema na nukulu neno, idha fatahta albaba fala talumanna man arada dukhula fi. Narudia, labda hujanisikia. Idha fatahta albaba fala talumanna man arada dukhula fi. Kifungua mlango usimkasirikie na wala usimlaumu atakayetaka kuingia. Tulipoamua Waislamu kucheza ngoma sio yetu kuamua kutukanana, mujue mlango huu tunaufungua, mitusi itaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.